Vijana wangu hodi.
Karibu mama.
Nitumie fursa hii kusema kwamba bodaboda au maafisa usafirishaji wa halmashauri ya wilaya Shinyanga hususan jimbo la Itwangi, naomba niwape hongera sana sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kwa wakati wa kampeni mliniambia, mama, tunakuamini, lakini shida zetu unazijua, hatuna sababu ya kukwambia. Nikawaambia inawezekana kuna shida mimi nazijua, kwenu zikawa sio shida. Mliniambia kwamba mnafanya kazi zenu wakati wa masika mnanyeshewa na mvua, wakati wa jua kama hamjapata abiria mnakaa juani. Kwa hiyo kazi ya kwanza mliniambia niwatengenezee sehemu ya kukaa kimvulini, na kazi hiyo nimeifanya. Hapa kijiji cha Jomu tuna bodaboda 180 ambao wanajumuisha karibu kata nzima, kwa sababu hapa ndio senta kubwa. Kwa hiyo tuna vituo vyetu vitatu. Lengo na madhumuni ya kufika hapa leo, toka nimejenga ofisi zetu hizi za vijana wetu, sijaja rasmi kuwasalimia. Kwa hiyo waliniomba nifike nione kazi nzuri iliyofanyika ili na wao wathamini kile ambacho nimekiweka hapa. Na wakaniomba, viongozi wenu walikuja kwangu juzi, wakaniomba wakasema wanaomba watumie picha yangu kuweka kwenye kila banda, na mimi nikawaruhusu. Ndio hiyo picha unaiona pale imechorwa kama utambulisho, na tunaona maneno pale yameandikwa heshima ya Mama Aza. Tumie fursa hii kusema ofisi zote nimezifungua rasmi, lakini nitumie fursa hii kuwaomba sana. Ninajua kazi ya usafirishaji mko mnatafuta riziki zenu, mnatunza familia zenu kupitia kazi mnayoifanya. Asitokee mtu yeyote kuja kuwadanganya mkavunja amani mlionayo, mkavunja amani tulionayo. Tukaeni kwa amani, tuipendeni nchi yetu, tupendeni familia zetu, tupendeni wazazi wetu, lakini tutambue kwamba hiki tunachokifanya kwa kutafuta riziki ni kwa sababu ya amani tulionayo, sio vinginevyo. Tunajionea maeneo mengine, hatutaki jimbo la Itwangi, kata ya Tinde na vijiji vyote kukakosekana amani. Naomba tuendelee kuitunza amani tulionayo, tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo. Hatuna sehemu ya kukimbilia zaidi ya Mama Tanzania. Hatuna sehemu ya kukimbilia zaidi ya Tinde. Hatuna sehemu ya kukimbilia zaidi ya Shinyanga. Na waomba tunze amani yetu, asije mtu yeyote kuwashawishi kwa jambo lolote. Twendeni tukafanye kazi zetu kwa amani. Huo ndio ulikuwa ujumbe wangu kwenu leo. Lakini lingine niwaombe sana, nimeanza kazi rasmi baada ya kutoka kwenye bunge la bajeti. Baada ya kuapishwa niseme sasa nina miezi mingapi? 6, si ndio? Naomba niwaahidi, hii ni kazi ya kwanza nimeifanya, lakini nitataka kukaa na bodaboda wote. Tutakaa, tutafanya semina kwa ajili ya kuona tunafanyaje kazi zetu, tunakuzaje mitaji yetu. Na nilikwisha muomba waziri wa vijana apanga ratiba yake, siku yoyote, muda wowote, tutawaita vijana wote ili aje awape semina ya ujasiriamali. Nimesikia malalamiko mengi yanatolewa kwamba watu wakienda kusajili vikundi kuna vikwazo ambavyo wanakutana navyo. Malalamiko yenu nimeyapata na niko tayari kuyasimamia kuhakikisha vijana mnatengeneza vikundi vyenu bila kikwazo cha aina yoyote. Hiyo niwaombe sana, tutakapowaita kwa ajili ya kuwapa semina ya ujasiriamali, tunaomba mjitokeze kwa wingi.
Naitwa Simon Juma Petro, ni mwanakikundi wa bodaboda. Cha kwanza tunapenda kumshukuru mama yetu, ametutengenezea hili banda, maana tulikuwa na changamoto ya jua kipindi cha masika, mvua, ila akatutengenezea na mpaka sasa hivi tunafurahia. Nadhani kila mmoja furaha yake anayo moyoni, ambayo siwezi nikaitaja na furaha kiasi gani, lakini mimi na furaha kubwa sana, kubwa sana. Mama ubarikiwe mama, umetutengenezea kitu.
Kama diwani na mwenyekiti wa halmashauri tunajivunia viongozi ambao wanajali na kuona maisha ya wananchi ya kuwagusa moja kwa moja. Kuwepo kwa hili jengo kusaidia bodaboda ni sehemu ya kuwatia hamasa vijana wenzetu. Tunajua ajira ni chache, lakini kupitia bodaboda ni sehemu ambayo mmejiajiri na kuweza kujipatia vipato. Kwa hiyo tukiwa na viongozi ambao wanaona Jinsi gani mwananchi wa kawaida ana changamoto kwenye utafutaji wa maisha ni jambo la kujisifia sana. Tumekuwa na viongozi wengi maeneo mengi, lakini kundi hili kubwa la vijana ambao muda mwingi wanavuja jasho usiku na mchana kutafuta kipato wamekuwa wakisahauliwa sana. Leo tunaye mbunge ambaye ameona ni jinsi gani vijana wa idara ya usafirishaji wanakutana na changamoto. Kipindi cha mvua wananyeshewa mvua wakibeba abiria na kufanya kazi zao, lakini pia wanakosa sehemu ya kujistiri. Lakini hapa kwa hiki ambacho amekifanya mheshimiwa mbunge ni sehemu ambayo inaonyesha ni kiasi gani ameguswa na maisha ya maafisa usafirishaji.
Afisa usafirishaji oye! Tulioko mbele yenu ni viongozi wa chama tukiwa tumeambatana na mheshimiwa mbunge. Mkikumbuka hapo kipindi cha nyuma tulikuwa tunanadi sera ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kuwatafuta wawakilishi hawa, na bahati nzuri tumepata wawakilishi, mlitupa viongozi wote kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini mmeshaona kazi inayofanywa. Wakati tunanadi sera zetu tuliahidi mambo mengi, na kuna mambo mengine tulikuwa tunashindwa hata kuyataja kwa sababu ya muda, ikiwemo kama hili la ujenzi wa kibanda. Sasa mnapochagua kiongozi ambaye anauelewa, ni mwerevu, inafika sehemu nyingine anafanya na mambo ambayo hatukuyataja kwenye ilani yetu, lakini yote ni kwa sababu ya mapenzi yake. Tungechagua mtu ambaye sio mstaarabu na asiyependa na kuelewa watu wananchi wake, inawezekana haya yasingekuwepo. Tunatambua umuhimu wa maafisa wa usafirishaji. Kwanza, faida ya afisa usafirishaji ni ajira, jambo la kuipenda kazi yenu sana. Lakini ndio maana hata mheshimiwa mbunge baada ya kuona kazi mnayoifanya ina umuhimu na inatoa huduma kwa wananchi, akaamua kuwatengenezea jambo kama hili. Ongeza sana huyu mheshimiwa wetu akiwa anashirikiana na madiwani wake alionao karibu katika jimbo hili la Itwangi. Kazi anayoifanya inaonekana, na si hii tu, kuna kazi nyingine ambazo ni kubwa. Na ukiangalia leo baada ya kumaliza kukagua vibanda hivi, kutakuwa na tukio tena kubwa kabisa la muhimu ambalo tunaenda ukabidhi gari ya kusafirisha wagonjwa ambayo haipo muda mrefu hapa katika kituo chetu. Lakini gania tumemsikia bungeni akilia akitoa hoja kwa ajili ya ambulance, na kwa bahati nzuri na kwa sababu aliyozungumza ni mambo mazuri, hata serikali ya Mama Samia ambayo inajali sana maslahi ya wananchi imeweza kuona na kuamua kumpa ambulance.